Fundi kutazama mchezo, nini ambacho kimekuwezesha kuweza kufika katika hatua ya fainali? Kwa sauti kidogo.
Kwanza ni toa fursa hii kushukuru Mungu kwa ushindi wa leo. Haikutokea rahisi, imekuwa ni hard work kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Mbeleni ama awali nilikuwa nimwambieni kwamba Simba ni timu ambayo inajua kufanya possession, inakaa na mpira vizuri. Tulijipanga kwamba tusiwaruhusu wakacheza, na katika taktiki yetu naona iliingiana na mwisho tukapata ushindi.
Swali.
Mwalimu, miongoni mwa press conference zako kabisa mwanzoni kabla michuano hii haijaanza, ulisema unatamani kukutana na Simba au Yanga. Leo umepata bahati hiyo, umekutana na Simba na kujitoa katika mashindano. Nafikiri umefanikiwa kwenye kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Na sehemu gani uliweza kuwin na kupata matokeo kwenye mchezo wa leo?
Kwanza kabisa nasema kwamba nilitaka kukutana na Simba au Yanga kwa sababu vijana wangu nilitaka wa experience atmosphere ya unapocheza na Simba ama Yanga. Kwanza malengo ilikuwa nifike pale nicheze nao. But naweza sema kwamba kwa mchezo wa leo kwa kweli tulipopanga kwamba tuweze kumiliki katika safu ya ushambuliaji kwamba singeenda kwenda na kudefend mechi. Simba huwezi kudefend. Unapocheza na timu kubwa kama Simba lazima uattack kwa juu, na tulitumia mbinu hizo kwamba wasicheze pale, wasianza kwenye mabeki, wasipange mpira wakakuja mbele. Tukafanya vile, tukapress na tukapata ushindi wa leo.
Swali lingine?
Coach, labda watu wamemchagua Wadri kuwa man of the match, lakini unamzungumziaje Abdalla Hassan kwa sababu amekuwa the most foul player, ameleta hiyo penalty, ameleta bao la pili, unamzungumziaje performance yake leo?
Abdalla ama Wadri bado wangekuwa wachezaji wa Bandari, si ndio? So mimi nashukuru kwamba Wadri amepata. Kama ni Abdalla next time itakuja, kwa sababu si mimi sio ndio anafanya maamuzi ya man of the match. So naweza sema kama ingekuwa ni Abdalla ama ingekuwa ni Wadri, wote ni Bandari, na nadhani hiyo ni furaha kwa watu sisi wote. Kama Abdalla alileta penalty, amefanya vizuri, ameweka mabeki wa Simba kwenye kasi kila dakika. Lakini maamuzi ya Wadri pia mimi naona ilikuwa kubwa sana, kwa sababu alimiliki pale katikati, alichezesha, alislow game ya Simba kabisa. So haijakuwa mbaya kupata tena kwa mara ya pili kwa Wadri.
Maswali mawili ya mwisho.
Coach, hongera sana kwa kufuzu kwenye fainali. Hapo awali ulisema kwamba malengo yako ni kufika kwenye fainali, umefika katika hatua ya fainali. Unafikiri kwamba ni wakati sasa kuweza kuangazia kucheza na Everton?
Nadhani hiyo ndio purpose ya mashindano hayo na tumefika finali. Sasa tuna mguu mmoja tu kuingia kucheza na Everton. So nadhani